Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-malikul ma'bud dhil ata'i wal manni wal jud wahibul hayati wa khaliqul wujud. Alhamdulillah la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi haythu kan wa lam yakun hunaka wujud. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea kusomeana hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo katika kitabu chetu ambacho tunatumia cha Matn Arbaun an-Nawawiyya rahmatullah alayhi, na leo inshallah tunaendelea katika hadithi yetu ya nambari 29. Kiufupi, hadithi hii inazungumzia tariqul janna, yani turqu ila aljanna, njia ya kwenda peponi, mambo gani ya kheri na kiujumla. An Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni 'anil nar. Qala laqad sa'alta an 'azimin fa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi. Ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bayta. Thumma qala, yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala abwabil khair? As-sawmu junna was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Thumma tala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hadithi ndefu ikaendelea, tutakuja kuifafanua namna ya tafsiri yake. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu anasema kuwa qultu ya Rasulullah, alimwambia mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie juu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna. Muadh bin Jabal anamuuliza bwana mtume, naomba unieleweshe, unifahamishe, uniongoze au unipe habari na amali ambayo nikifanya itaniingiza janna. Angalia masala haya ambayo masahaba walikuwa wanauliza kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba namna gani biashara yangu itakuzika, namna gani nitapata posho nyingi zaidi, namna gani mshahara wangu utaongezeka. Tutosheke na kima, japo kwa hakitoshi, nafsi ndivyo ilivyozoea. Lakini hakuuliza mali ya dunia wala chochote, bali aliuliza amali gani atakayoifanya itamuingiza katika janna. Halafu wayubaiduni anin nar, lakini pia amali hiyo itaniweka mbali na moto. Qal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad su'ilta au laqad sa'alta an adhim, muulize jambo kubwa kweli, muulize jambo adhim sana. Innahu layasirun ala man yassarahu Allah, man yassarahu Allah ta'ala, lakini pia na hakika hilo ni jepesi kwa alirahisishiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ibada tunaziona ngumu baadhi yetu, lakini wengine wanaziona nyepesi sana kwa kuwa zimo kwenye damu zao na zinawaenea na zinawatembea muda wote, wapo katika fikra za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada na taa. Lakini tofauti na wengi ambao wapo katika jamii yetu, hata ndio maana mtu anakwenda kusali lakini anasali muda anaotaka yeye na idharau na mambo mengine, kuonesha kwamba subhanallah, yani kama amekosa hii ile fursa ya kwamba wepesi katika ibada. Kwa hivyo akamwambia umuulize swala kubwa kabisa adhim, lakini pia ni jepesi mno kwa yule ambaye Allah akamwepesishia. Muombe Allah sisi atuepesishie katika mambo hayo. Akamwambia kwanza, taabudullaha la tushriku bihi shay'an, kwanza muabudu Allah peke yake wala usimshirikishe kwa chochote. Nafahamu uovu wa shirki, kina cha uovu wa shirki, Allah hasamehe dhambi ya shirki na mafiki yake ni motoni. Kwa hivyo akamwambia kwanza, taabudullaha wala tushriku bihi shay'an, muabudu Allah peke yake wala usimshirikishe kwa chochote. Watuqimu sala, na usimamishe sala. Namna kusimamisha sala tumeshafahamishana, manake ni kuchunga sharti zake, ni kuchunga wajibu zake wake, hata sunna zake pia, na mambo yote muhimu ambayo inahusu sala na kuto kuipuuza kwa namna yoyote. Pia akamwambia watuti zaka, Na utoe zaka kama ilivyo zaka ya tulivyozitaja huko nyuma. Watasumu Ramadhan, lakini pia ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watahuja albayt, watahuju albayt. Hizi ni nguzo tano za Uislamu ambazo kamtajia na ambazo sisi tunataka tuzifanye, tuzitekeleze kwa kusudi ya kwamba amali hizi zitupeleke janna na zituepushe na moto kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia wasadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Na sadaka au sana unapenda kutoa sadaka. Tumeshafahamishana sadaka si mali peke yake, bali hata tasbih na adhkari pia ni sadaka, lakini pia kumsaidia mtu pia ni sadaka, maneno mazuri ni sadaka, kutaamali mtu kuishi katika jamii vizuri na wenzake pia ni sadaka, lakini mpaka tuwe ndania katika hilo. Kwa hivyo na sadaka inavunja hasira za Allah, lakini pia alimwambia katika hadithi hii inazima moto, kama inavyo maji yanazima moto. Wa salatu rajul fi jawfi al-layl, na sala ya mja usiku wa manane au usiku mkubwa. Kisha akamsomea aya hii, aya mbili hizi za sura As-Sajda, A'udhu billahi minash shaitani rajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a mimma razaqnahum yunfiqun. Aya mpaka ilipomaliza aya ya pili, kwamba mbavu zao zinatengana na vitanda vyao kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku malala, lakini mbavu zao zinaachana na vitanda kwa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaamka wanapata alau raka mbili na moja ya witri, ni raka tatu tu kwa ufupi kabisa. Ni amali kubwa sana ambayo itatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati salamihi, je, nisikuambie kichwa cha mambo na msingi wake na kilele cha juu kabisa? Anamwambia, anamuuliza Bwana Mtume, anamuuliza Muadh. Qultu bala ya Rasulullah. Muadh bin Jabal akamwambia Rasulullah, niambie, nipe habari kilele cha mambo yote hayo, utukufu wako uko wapi? Akamwambia ra'sul amri al-islam, kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Maana utakapofanya jambo lako lolote, tanguliza Uislamu. Umekwenda kazini, tanguliza Uislamu. Maslahi ya Uislamu yatangulize mbele, kinyume na maslahi ya binafsi au maslahi ya jamii ambayo hata kama haipo katika mila ya Kiislamu. Kwa hivyo rasul amr alislam, jambo lolote kichwa chake ni Uislamu. Upo kwenye siasa, upo kwenye mambo gani sijui, yoyote utakapokuwa, lakini kwanza uhakikishe kwamba Uislamu unaotangaza mbele. Wa amuduhu wa au amuduhu sala, na nguzo yake Uislamu huo ni sala. Tunaona watu leo makazi mengi yani sala inawapachenga. Kwa hivyo ile kichwa cha Uislamu hajakiweka katika jambo lile, lakini pia sala inampa chenga. Ndio maana tunakuwa hatufanikiwi mambo yetu, tunakorogewa mitihani kadha wa kadha. Kwa hivyo akamwambia waamuduhu as-sala, na nguzo ya mambo yote hayo ni sala. Hata mambo yako kasali, rudi na mambo yako, Allah atakuongoza. Wa dhirwatu sanamihi aljihad, na kilele cha mambo yote hayo basi ni kupigana jihadi. Na jihadi kama ilivyo jihadi ya kupigana, lakini leo pia jihadi ipo ya kupambana na nafsi yako na kufikisha dawa na kuongoza jamii kwa namna ya hikma pasi na machafuko. Hii pia ni aina ya jihadi. Thumma qal, kisha akamwambia ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi. Bwana Mtume anamuuliza Muadh, je, nikupe kinachomiliki yote hayo kwa ujumla nikwambie? Qultu bala Rasulullah, nikasema niambie mjumbe wa Allah. Fa akhadha bilisanihi wa qal, kakamata ulimi wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuffa alaika hadha, kuffa alaika hadha. Kakamata ulimi akamwambia hivyo kwamba jihadhari, jiepushe, ole na ulimi, ulimi na ulimi. Na kweli ulimi una habari kubwa nzuri na zile kwa si nzuri. Fitna zinatokana na ulimi, mambo ya kheri yanatokana na ulimi. Nategemea ulimi wako utatumia namna gani. Kwa hivyo akamwambia ulimi, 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 namna ambacho unachokizungumza. Ya qultu ya Nabii Allah, Muadh akamwambia Rasulullah, wa inna lamuakhidhuna bima natakallamun, hivyo sisi haya tunayozungumza yanachukuliwa haya? Je, tutaangamizwa kwa haya tunayozungumza?
Kutoka mdomoni mwetu. Faqal, Bwana Mtume akamwambia, thaqilatka ummuk ya Muadh, akukose mama yako ya Muadh. Yani ile neno kama vile la kumshitua hivi, la hima, kama wewe vipi wewe, kwa nini unauliza kitu kama hicho? Ndio hujui hivyo. Wahal, Bwana Mtume sallam akaendelea kumwambia, wahal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim, au katika namna nyingine akamwambia, hal manakhirihim illa hasad alsinatihim, je, unafikiri watu kilichowapeleka motoni wakazama mle wakateketea, unafikiri nini zaidi ya ndimi zao? Kwa hivyo mwisho kabisa ndio alipomwambia kati ya yote haya ambayo kitakupeleka peponi na kitakuepusha na moto, ndimi. Na huko mwisho ndipo alipomwambia, akamwambia, unahisi kwamba kipi ambacho watu kimewapeleka motoni zaidi? Ni ulimi. Kama leo tunavyoona katika namna tofauti tofauti, ulimi tumekosa kutumia, matumizi yake tunakuwa mabovu. Mtu anazungumza kile ambacho anahisi yeye, haangalii nini kitachofuata baadaye katika cha kheri au cha shari. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, tuweze kufanyia kazi haya machache ambayo tumeyapata kutokana na hadithi hii katika mambo ya kutuelekeza katika janna na kutuepusha na moto. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.